Serikali inatambua umuhimu wa miradi hii. Niwahakikishie Mheshimiwa Jerry Silaa pamoja na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, tunashirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango kuhakikisha negotiations zinaenda haraka iwezekanavyo ili serikali iweze kufikia makubaliano na Benki ya Dunia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye nini mwongozo wa serikali kuhusu mapato ya ndani, nishatoa maelekezo kwa halmashauri ambazo zinatenga 60% ya mapato ya ndani kwa ajili ya maendeleo, kutoa 10% kwa ajili ya kutengeneza barabara za mitaa ukiwemo mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi ambao wanahusika na kigezo hiki kuhakikisha 10% inatengwa na watengenezi barabara peke yao wanaungana na TARURA kuwa na mpango mkakati mmoja ili wanachokitengeneza tuweze kukipima na kupata uhalisia wa matumizi ya fedha. Hayo ndiyo maelekezo ya serikali. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, hapo hapo simama. Huu mradi wa bonde la Jangwani, pesa zimeshatoka, wananchi wamefanyiwa tathmini ya nyumba zao miezi 7 iliyopita, mpaka leo kuna sintofahamu. Kuna nini huko kwenu?
Mheshimiwa Naibu Spika,
Tunasikia mara mtaka mjenge sijui daraja kutoka Magomeni mpaka mjini.
Mheshimiwa Naibu Spika, negotiations kati ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa niaba ya serikali na Benki ya Dunia inaendelea, lakini kwa sababu serikali hii ni shirikishi kwa waheshimiwa na waheshimiwa wabunge, kesho mimi waziri wa ujenzi, waziri wa fedha na mipango pamoja na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam tuna kikao saa 7 kwa ajili ya kujadili jambo hili.